Si desturi yetu kuwasema watu wasio na maana, huwa si desturi yetu. Nimefundishwa kwenye CCM, mtu asiye wa maana akiongea huwa tunasema msemo mmoja wa Kiingereza kwamba silence is the best response to a fool. Yaani ukimya huwa ndio jibu zuri sana kwa mtu mpumbavu. Sasa watu wa namna hii wako na hawataacha kuendelea kusema. Lakini nataka nitoe habari moja kwa sababu hapa kuna vijana. Nataka niseme na vijana. Uimara wa chama chetu uko katika nidhamu yake. Nidhamu ya chama. Nidhamu ya chama inakwenda sambamba na unyenyekevu wako mbele ya chama hiki, kwamba wewe si kitu mbele ya hiki chama, na wewe unaonekana kitu kwa sababu chama hiki kipo. Sasa wako watu wachache nashindwa kuwaelewa kabisa. Yuko mtu mmoja amesoma, amepata kazi kwenye serikali, amekuwa mtu mwandamizi, amefanya kazi Ikulu, baadaye CCM ikaona anafaa kuwa kiongozi, akapewa dhamana ya uongozi, akahudumu miaka inakaribia 10 ndani ya CCM hii hii. Alikuwa mshamba tu, leo amekuwa akawa mtu wa maana. Hata suti alikuwa hajui kuvaa. Kazi ile ya CCM tukampiga suti za hapa na pale. Alikuwa mtu mmoja wa kutoka Usweken, kazi ya CCM ikampeleka ng'ambo. Anang'ara, anashindwa kuelewa ya kwamba kung'aa kwake kumetokana na chama chetu cha Mapinduzi. Kwenye chama chetu ukipewa adhabu kwenye chama chetu, angalia sana, hapo ndio wakati wa kumwomba Mungu akupe hekima. Kaa kimya. Ukipewa adhabu kwenye chama hiki alafu ukatoka pale nje ukaanza kupiga mdomo, tunajua wewe hujaiva na adhabu ile haikutoshi. Sasa wako watu nahuzunika nikiwaona, na ninawasihi vijana, watu kama hawa tena muombe Mungu awaepushe na tabia na mienendo yao kabisa. Kamati kuu ikifanya uamuzi, kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa, yani upende usipende, ndio ishatoka hiyo. Kwa sababu huko kwenye kamati kuu mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa CCM, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wake Mzee Mangula ndio mkuu wa mambo ya usalama na maadili humo ndani ya CCM, na huyo mzee ni hatari fire. Makamu wake mwingine ni rais wa Zanzibar. Wajumbe, katibu mkuu wa CCM Bashiru, si mnamfahamu? Mzee wa mitambo, si mnamjua? Wajumbe wengine, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, spika Baraza la Wawakilishi, makamu wa pili kule Zanzibar. Halafu tunakuja wazee wa chama, tuko pale. Tukifanya uamuzi huwa hatubabaishi, tumemaanisha. Na ukikwamia pale, ile ngoma hata Mungu huwa amebariki, ndio haichomoki hiyo. Tukishaimaliza imeisha hiyo. Sasa kuna watu tutawafundisha adabu mwaka huu.
Nafikiri wana CCM tumeelewana. Wana CCM wakorofi hakuna siku hizi. Wachache hapa na pale, hapa na pale, hapa na pale. Wachache, wachache. Na nawaombea kwa Mungu awaondolee vishawishi. Wachache. Alafu muwe na amani. Hapa Mbeya, hapa ni upinzani. Kwa hiyo tunaruhusu kiwango fulani cha kumuonyesha huyu bwana kazi yake inafika mwisho. Kwa muwe na amani hiyo ndio. Msipaluane nyinyi wenyewe, lakini tunawaruhusu muonyeshe. Kwa hiyo namna ambavyo tutawapima hapa sio sawa kama tutakavyowapima kwenye jimbo lina mbunge wa CCM. Nataka muone hiyo amani. Kwa hapa mjimwage tu, mjimwage, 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 mjimwage katika namna ya kumuonyesha baba, anza kuaga aga watu kwamba ubunge unaondoka. Lakini kule ambao kuna wabunge wa CCM tunapenda nidhamu, kwa sababu huwezi kuvuruga mbunge wa CCM, si ndivyo? Haiwezekani, huwezi kuvuruga mbunge wa CCM. Tunataka huyu amalize muda wake. Hata huyu naibu spika ni naibu spika huyo huyo mpaka baada ya mkutano mkuu huko, na mpaka atakuja kukabidhi mwenzie. Wale wengine wabunge wa kawaida, maana huyu si mbunge wa kawaida, wale wa kawaida mwisho ni baada ya mkutano mkuu wa CCM tarehe 11, 12, mwenyekiti rais wetu atapanga siku ya kusema sasa ubunge umekwisha, ili waende wakaingie kwenye kinyang'anyiro. Tumeelewana? Lakini sasa hivi kule kwenye maeneo ambayo kuna wabunge wa CCM waendelee kuchapa kazi ya lala salama. Lakini kama mjomba miaka 4 hukuwepo, oh, uanze kuaga, kuaga, kuaga ni uungwana. Kama ambavyo tunamwambia huyu wa kwenu aage, na tunawaambia pia wabunge wa CCM ambao hawakufanya kazi waendelee kufanya nini? Kuaga, kwa sababu hatutawapa dhamana kipindi hiki. Lakini kubwa vijana, nidhamu, nidhamu na kuwa waadilifu. Uadilifu maana yake nini? Tafsiri rahisi kabisa ni kutenda jambo jema hata hakuna watu wanakuona, unaendelea kutenda. Siku hizi watu wanapenda nini? Kiki, wanaita kiki, si ndio? Yaani unafanya kitu kizuri kwa sababu unajua kuna mtu anakutizama hapa nyuma. Wewe sio mwadilifu. Uadilifu ni kufanya jambo jema hata ukijua hakuna mtu anakutizama. Na vijana, mkifanya hivyo, Chama cha Mapinduzi kina macho. Ndani ya kipindi kichache mimi nimekuwa sehemu ya uongozi wa chama chetu taifa, nimeona kwa ushahidi chama kinaona nani anasaidia chama, yuko wapi. Nimeona watu wanasaidia chama, wapo kwenye kata, chama kikawasema wewe unasaidia chama, asante sana. Lakini kubwa kuliko pia, mumtangulize Mungu mbele. Ndiyo mnatakiwa msali kwenye chama chetu, ushirikina sio sehemu yetu. Nashukuru sana kwa maneno hayo. Msali. Ndio maana mlisali na korona ikatokea Tunduma huku ikaenda huko kusini, nyingine ikatokea kaskazini ikaenda kwa wenzetu. Hapa imeshaondoka ile. Kwa nini? Kwa sababu rais wetu alikuwa mtu wa kwanza kujinyenyekeza kwa Mungu na kusema, Mungu, hii imekuja, tunakuachia wewe. Na korona imekwenda zake. Na kama ikiamua kubaki hapa, ibaki kwa heshima na adabu. Ng'ara CCM, ng'ara. Ng'ara Magufuli, ng'ara.